Ushabonyeza, okay? Iko vizuri zaidi mwanangu kwa faida ambayo unanisikilizia kupitia 101.9 FM. Ni muda wetu sasa wa kuweza kujiachia muda, tunavimba vile ambavyo sisi tunaweza. Mwana bana na Junior Skills ameshaanza kuingia ndani ya mjengo na nimeshakutambulisha kwamba jamaa yupo na tutazungumza naye mawili matatu kuweza kujua mengi zaidi kupitia kwa upande wake. Vipi ukimya wake inakuwaje? Ni aje mzee baba?
Fresh.
Mambo yanasemaje?
Safi tu.
Mbona ulikuwa uko kimya sana? Ni vipi? Ni nini shida ilikuwa?
Ya, kiukweli kwamba nilikuwa niko kimya siku kadhaa kwa sababu kuna mambo yaliingiliana, yani ya nje ya mziki, ni ya kifamilia. Kuna harakati zilikuwa hazijaenda sawa, kwa hiyo ikabidi kwamba nirekebishe mambo ya familia kwanza, alafu niendelee na harakati zangu za mziki.
Mambo ya familia hii vipi? Yani wewe na mama Zeli au shemeji?
Yeah.
Maana familia inaweza kuwa na familia kumbe kunahusiana na shemeji.
Amna, unajua hapana, mi familia hiyo bado sijaianzisha na siko nayo.
Ah, bado eh? Ah, okay.
Kwa hiyo ni familia yangu yani, kwa sababu kuna issue hapa kati, wazazi wangu waliondoka kidogo, kwa hiyo alafu ya ukiangalia kwamba mi home ndo first born, kwa hiyo sasa ikabidi kwamba ule ulinzi wa wadogo zangu kila kitu ikawa uko chini yangu.
Ah, isafiri. Eh, bana.
Sasa ikawa inanipa wakati mgumu kutoka mimi kwenda zangu studio kufanya harakati zangu nyingine, wakati wadogo zangu wanaenda shule, wanatakiwa wakirudi shule waende tuition, wengine wanaenda yani hivyo, umenielewa?
Yeah. Nasikia unawanyosha kweli kweli huko wenzako kwenye mziki kweli?
Kwenye mziki.
Eh.
Ah, kimziki kweli, kimziki tuko kwenye no.
Mbona umeshtuka? Mimi nimeuliza jambo jingine lakini umeshtuka.
Ah, hamna, sijashtuka ila nilikuwa nahitaji nilifahamu swali lako.
Ah, okay.
Kimziki tuna competition nyingi sana.
Ndio.
Right.
Mpaka sasa hivi sio?
Ndio.
Ah, okay. Na upande mwingine huku wewe wala uwanyooshi vizuri.
Upande upi Smart huo?
Huku nasikia wewe ndo tayari mwerele kama umeishika hivi watoto wote kama ukikushobokea sana hivi mpaka anakuwa anagombana na maboyfriend wao. Shida ni nini mzee baba? Nazisikia hizi rumors.
Unajua Smart, yani swala hilo vizuri kwamba nahisi kwamba angetokea mtu ndo akalizungumzia vizuri, kwa sababu mi msichana akitoka kwa boyfriend wake, ushafahamu vizuri, nikianzisha naye mahusiano, kwa sababu msichana mpaka unamfuata wewe unazungumza naye, si ndio?
Eh. Yeah. Ndio.
Unahitaji kuanzisha mahusiano naye, anakuambia yuko private, si ndio?
Ndio.
Sasa mi naamua kuanzisha naye mahusiano wakati yeye anaamua kumkataa mtu ambaye yuko naye juu kwa juu, wakati mi sifahamu kitu chochote.
Bwana.
Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na kosa kiupande huo.
Okay, lakini nasikia kwamba ni mtu ambaye unatembea na madada za watu na waharibia tu alafu then unasepa. Hiyo ni kweli?
Hapana, hicho kitu sio kweli bwana, ni maneno tu ambayo watu wanazungumza, wanaamua kuzungumza basi.
Kwao ni uongo? Walikuwa wanakupa kiki mjini.
Kwa sababu natembea na madada za watu kwamba ni wengi.
Yani tofauti tofauti yani.
Hamna, so siko hivyo.
Uona ramba then unasepa.
Hii sina tabia hiyo. Kiukweli kwamba
Kwani wewe mpaka sasa hivi ushakuwa na magirlfriend wangapi? Idadi huijui. Ile ni tatizo.
Nisikilize Smart. Kiukweli kwamba kwa sababu sio mention kwamba nimekuwa na huyu nimekuwa na huyu, hamna. Kwamba mimi nikianzisha mahusiano yale ya nyuma kila kitu nasahau. Kwa ni ngumu sana.
Yeah.
Yaani ukiniambia msichana wangu ambaye nilikuwa naye juzi, yaani nishasahau kwa sababu sihitaji kukumbuka vile vya nyuma.
Kwa sasa hivi uko na nani?
Nayo mahusiano sasa hivi, ila siwezi kusema tu kwamba bwana niko na mtu fulani kwa sababu yani nawafanyia surprise watamjua, ila niko kwenye mahusiano.
Ah, sasa hivi huwezi kuweka bayana uko na nani? Ah, ila uko kwenye mahusiano.
Yeah.
Ya kuna watu ambao wapo na ma video queen nasikia huwa kuna video queen mmoja hivi kwamba tayari ushadate naye. Hii ni kweli hizi rumors zinazosemekanika au bado?
Huyo video queen yenyewe sijamfahamu kwanza. Umeambia video queen.
Ah, kuna video queen mmoja.
Video queen Zanzibar kwa kuna Baila Queen, wako wengi sana sana.
Ndio. Kuna video queen mmoja hivi inasemekanika kwamba wewe tayari nao ushapita hapo kwa Mobeto, kweli?
Nani? Amna, sio kweli, simfahamu sasa mimi huyo mtu.
Really?
Kweli.
Kweli mzee baba?
Ndio maana nikakwambia simfahamu huyo mtu.
Kwa wewe Mobeto wewe mjue.
Amna, simjui. Labda unikumbushe kwamba kawahi kushoot video, kwa sababu mimi katika video queen wote namfahamu Baila Queen, namfahamu Sabra Kimami, nafahamu lakini Mobeto simfahamu.
Ndio.
Kwa hiyo mkiniambia mshapita mnazidi kuniweka kwenye utata.
Nimezisikia hizo rumors na mimi nikasema nikija nitakuuliza hili swali kutaka kuweza kujua na wana wamenithibitishia kwamba huyu mama siku hizi anaishi Mwera karibia kabisa na kwenu.
Aha, sasa
Kwa ina maana unajishikilia unaitia tu ndani unafanya ya kwako.
amna kitu kimoja Smart unatakiwa uzingatie, kwa sababu sio kila ambacho kinazungumzika ukahisi kwamba kinawezekana.
Yeah. Wanasemaje?
Unafahamu vizuri?
Wanasema lisemwalo lipo, kama lipo basi laja. Au lishapita muda wake lakini watu wamelivumbua.
Amna, hiyo ni misemo. No.
No, unajua wakati mwingine watu wanaitumia misemo ambayo wameiweka Waswahili vibaya. Unafahamu vizuri kwa sababu lisemwalo lipo sawa, kama alipo liko njiani linakuja.
Basi laja.
Hiyo ni misemo tu kwa sababu kuna mangapi ambayo yanazungumziwa na hajawahi kutokea na sidhani kama yatatokea. Huwezi kujua kitu ambacho labda kiko mbele, yani kwamba nini kinafata. Kwa sababu wote tungekuwa tunajua hiyo, tunajua kesho yetu, na hisi kuna mambo yasingekuwa yanatukuta katika maisha yetu, kwa sababu unajua hili baya unaliepuka, hili nini.
Yeah.
Kwa hiyo Mobeto simfahamu na haijawahi kutokea mimi kuwa naye, kwa hiyo sidhani mbele kwa sababu sijui kesho yangu.
Okay, kitu gani tukijua kwa Junior Skills? Na tunataka sisi kukijua.
Ya, kitu ambacho mashabiki zangu wengi wakifahamu kwa sababu sasa hivi nimekuja tofauti na ambao wananichukulia.
Ndio.
Sio Junior yule ambao wanamfikiria, kwa sababu mziki wa Zanzibar, yani mashabiki wa Zanzibar sasa hivi wameshtuka, hataki tena kiki za maneno.
Ndio.
Wazanzibari wanataka kazi, si ndio?
Sawa sawa.
Sasa kama wanataka kazi, mi ukimya wangu nilikuwa kuna kitu ambacho nakifanya, najua kwamba nikiibuka mashabiki zangu nawapa chakula cha ubongo ambacho kitawafanya wafurahi, waenjoy na mimi, si ndio?
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho kifahamu, kuna kazi nyingi ambazo nimeandalia leo, nimewaletea ngoma ambayo nitaitambulisha, alafu pia kuna maandalizi ya video, and then kwamba kabla sijatoa video ya ngoma hii kuna ngoma nyingine ambayo pia iko njiani. Kwa hiyo kuna kazi nyingi sana ambazo nimewaandalia, nahitaji kuwapa kitu kizuri.
Okay, nasikia kwamba hii ngoma umetengeneza wewe na Nasri wa Vanilla.
Yeah,
Nasikia Nasri wa Vanilla amepata na matatizo, ameweza kupata ajali kwenye alikuwa na chombo cha sijui ni pikipiki ni boda boda au nani, ameweza kugongwa.
kweli alikuwa na pikipiki, ndio.
Hii ilikuwa kwa vipi? Kwa sababu nilijaribu kumcheki sana kwenye phone yake lakini kutaweza kumpata. Ndio nimepanga siku Jumapili maybe naweza kuweza kumcheki mwana kuweza kujua mengi zaidi. Lakini kwa wewe ni mtu wako wa karibu, najua tukaweza kuweza kuona mengi zaidi. Mko tudokezee hapa, tunataka kujua vipi Nasri ilikuwaje kwaje mpaka aweze kupata ajali ya kugongwa na gari nyuma.
Ya, kiukweli kwamba siku hiyo ilikuwa kama siku ya pili yake, mimi na Nasir tulitoka, tulikuwa tuko zetu maeneo tu fulani. Ushafahamu vizuri, tunapanga harakati zetu nyingine.
Ndio.
Sasa akaniambia Junior, mi kesho natoka naenda zangu beach kuenjoy. Nikamwambia basi fresh.
Ndio.
Ushafahamu vizuri, mimi nikipata muda nitakucheki poa. Kweli siku ya pili yake akanipigia simu, oya twenzetu. Nikamwambia mi kuna issue ambazo nazifuatilia, kwa hiyo wewe kama vipi nenda.
Yeah.
Sawa, tukatulia. Wewe jioni yake ile kama mida saa 1.
Kumbe wewe unaepukana na ajali.
Kama mida ya saa 1 akanitumia SMS WhatsApp, akanitumia na picha, nafungua data naona mtu kaumia.
Yeah.
Nikamwambia vipi? Akaniambia ah, nimepata ajali. Ikanibidi nitoke mpaka home kwao.
Yeah.
Kufika ndo namkuta pale da, yani in short kwamba kagongwa na gari nyuma. Ushanifahamu vizuri kwamba yeye alikuwa yuko njiani ndo anaenda beach kagongwa nyuma.
Ah.
Na imeniuma kishenzi kwa sababu yani tulikuwa tuko katika harakati za video, kwa sababu ilikuwa next time ndo tunaanza kushoot. Unafahamu vizuri, yani matarajio yetu ilikuwa Jumapili tunaanza kushoot video.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sasa pale sikuweza, yani nikamwambia hatuwezi kushoot, akaniambia ah, tunaweza kushoot. Umenifahamu vizuri, lakini ndio ile kwamba ndio just comment, akaniambia bwana tunaweza kushoot, kama naweza kushoot vipi sawa.
Ndio.
Nikamwambia hatuwezi kushoot katika hali hiyo kwa sababu kaumia usoni, mdomoni, mikononi, ushanifahamu vizuri.
Mpaka upone.
Kwa hiyo sasa nimesikitika sana, ikabidi kwamba tu stop kwanza hichi ambacho tumekiandaa, tuangalie hali yake itakavyokuwa.
Yeah.
Mimi namuombea Mungu atamjalia atarudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu hakuumia kwamba ni jeraha la kusema kwamba labda kupata ulemavu. Yaani maumivu yake kwamba akaumia, akapasuka mdomoni, kavimba tu ile kawaida na kachunika chunika tu mikononi.
Okay.
Yaani sio jeraha kubwa la kusema kwamba bwana hili litamkosti, hapana.
Okay, niko na Junior Skills humu ndani kama unafungulia 102.9 Swahili FM Media hapa katika Bizana Kijanja anaita Mamende Smart Pop la ile anaita Baba Prince Ivani na tunamshinda kinoma noma, tunaulizana mawili matatu kuhusiana na Junior Skills. Junior Skills, kwa mtu asiyekujua historia yako kwa ufupi hivi, watu wakufahamu kiunaga ubaga, cause kuna wana ndio wapi kabisa wanakusikia kwa mara ya kwanza ndani ya Bizana Kijanja, lakini kuna wana wanasha kusikia na tushafanya na exclusive interview tofauti tofauti nyingi.
Yeah.
Maana bana, mara ya kwanza ulikuja na kufanya interview, mara pili ukaja kufanya interview, mara tatu ukaja ukamtafuta ukamtambulisha yule mwanamke wako ulikuja naye hapa, mara nne ukaja mwenyewe, mara tano ukaja na madancers, mara sita ndo leo. I think so, iko hivyo.
Yeah.
Sasa wengi wanawezekana wanakujua na wengine hawakujui. Jitambulishe watu wakaweza kujua na historia yako kiufupi kidogo tu. Umeona ulisoma wapi na wapi, umetoka hapa then ukafanyia na hii mishigeni nyingine ambayo tunaweza kuifanya ili kwa mipango mzima ile tuweze kukujua vizuri. Junior Skills huyu kweli ni nani?
Ah, poa. Yaani mimi kabisa kwamba jina langu halisi naitwa Suleiman Mansur.
We.
Yeah, ni mtoto wa kwanza katika familia yetu ambao tuko watoto watano.
We.
Vizuri. Ya, alafu mi elimu yangu nimesoma skuli ya Kilimahewa ambayo ipo Daraja Bovu.
Okay.
Nimesoma pale, badala ya kumaliza elimu yangu nikawa naendelea na harakati zangu tu za kawaida.
Sasa.
Ila kiukweli kwamba Mi nyumbani kwetu sasa ambapo nakaa sasa hivi ni Mwera. Unafahamu vizuri?
Ndio.
Niko Mwera.
Uko karibu na upo karibu na Mobeto pale, eh?
Japo kwamba yani nimetokezea unaanza mambo yako.
Eh.
Ya, nakuwa naondoka kwa sababu sometimes nikijisikia naenda kupanga sehemu fulani nakaa, alafu nikiamua naondoka, yani umeona mambo amna Mobeto simfahamu Smart.
Unakaa afu unaenda kwa Mobeto pale unalala naye unaamka naye inakuwa ni vizuri. Ndio. Ah, okay.
Mbona unanilazimisha sasa?
Haya.
Yaani simjui huyo mtu, kwa hiyo naomba usiniulize tena swali kuhusiana na huyo mtu.
Ah. Okay. Okay. Nasikia siku hizi unapiga. Tuendelee ndugu.
Amna, sina uhakika na hicho kitu. Umenifahamu vizuri? Haya, sasa hivi niko Mwera na nafanya, ni msanii wa music, nafanya Zenji Flava. Kwa hiyo sasa maisha yangu kwa ujumla yapo Zanzibar na napatikana sehemu za Mwera. Pia vitu ambavyo vipo kuhusiana na mimi, harakati zangu kwa ujumla, kwamba yani mi niseme sasa hivi niko nyumbani, shughuli yangu kubwa ambayo yani inaniumiza kichwa sana ni music.
Ndio.
Umenifahamu vizuri?
Nje ya kazi ya music, kazi gani nyingine unaifanya?
Nje ya kazi music kuna kazi ambazo mimi mwenyewe nazifanya tu, yani ni mishemishe tu za town.
Hivi ushaacha kupiga debe?
Sijawahi kufanya hiyo kazi.
Ah, okay. Maana nilikuwa katika lile gari bandawazi, tunaitaga zile gari za michambi zile, au zile gari za nani zile.
Sawa. Gari gani?
Zile gari za bwe juu. Ah, ndio kwa nimekufananisha.
Umenifananisha. Ya, sijawahi kufanya hiyo kazi.
Ni kweli hujawahi kufanya kitu cha kukutana pale Mwanakwerekwe, siku nakuwa unachagua viatu, nakumbuka?
Iya.
Kitambo.
Amna Mwanakwerekwe, nisikilize, mimi ni mkazi wa Zanzibar, ila Mwanakwerekwe sijui kuchagua viatu, sijui kufanya nini.
Muda kama miaka 3 vimepita. Eh. Mimi sio wewe.
Ah, wewe.
Eh, alafu ukaniita Smart ya.
Ah, okay. Amna, sasa pale nisikilize.
Unaona uko nyuma gani unagonga debe.
No, nisikilize.
Okay, tuachane na hapo.
Kipindi hicho nisikilize.
Mimi nimekushika vizuri kabisa.
Yeah.
Hivi mwanangu, ukasikia girlfriend wako anatoka na mshikaji. Rafiki yako mfano ulokuja naye, ukasikia anatoka naye. Hivi utafanya nini?
Ah. Kiukweli kwamba mi nikisikia mwanamke wangu katoka na rafiki yangu, siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu cha kwanza naweza tu nikamlaumu mwanamke wangu, nikamtumia text japo mbili tatu, ila hata nikimlaumu nahisi haisaidii kwa sababu siku zote mtu kitu ambacho anachokifanya kakusudia.
Eh. Aha. Eh.
Mwanamke mpaka akiamua kutoka kwenda kwa mtu mwingine tayari kashadhamiria.
Ah, okay.
Sidhani kama hata ukitoa lawama, bwana umefanya moja mbili tatu, inaweza ikasaidia lolote, kwa sababu yeye kashaamua, na kama kaamua anakubaliana na kile ambacho kitakachotokea.
Okay. Ukisikia demu wako katembea na Smart, wewe utajisikiaje?
Katika mtu ambaye siwezi kumfanya kitu chochote wala siwezi kuleta comment yoyote ni Smart, kwa sababu mimi ni msanii, sawa.
Ndio.
Presenter akatoka na demu wangu, siwezi kuleta comment yoyote kwa sababu nahisi kwamba nitaharibu kazi yangu kisa mapenzi.
Umeelewa swali langu lakini?
Wakati nimekuelewa, siwezi kufanya kitu chochote, ndo jibu ambalo sahihi. Umenielewa? Kutokana na kwamba nakuheshimu.
Swali langu umelielewa? Demu wako katoka na katembea na Smart.
Ndio.
Itakiwa niulize umetembea umeenda wapi?
Amna, kutembea kwa sababu nisikilize, ni kitu ambacho umekiongea vizuri, katembea na Smart.
Okay, hiyo ina mbali zaidi kama yeye anataka kujitetea mshikaji kosi, lakini nimembana kubaya. Na mzigo wako umeuleta siku leo. Unaitwaje hii ngoma?
Ngoma inaitwa Nagaramia.
Unagaramia. Hii ngoma Nagaramia, mbona kama tayari ishafanywa na wana hii idea au ikoje?
Yeah. Nani kafanya? Nani ambaye kafanya Nagaramia?
Nagaramia, I think Nagaramia amefanya Alikiba pamoja na nani yule? Eti yule mshikaji wangu Alikiba pamoja na Christian Bella.
Ndio. Ndio. Sasa hiyo Nagaramia hiyo ni tofauti kwa sababu kwanza yani hiyo idea alafu imetokana kwa sababu gani?
Au jina tu la nyimbo.
Unajua kwamba kuna issue ambazo tulikuwa tuko zetu studio, umefahamu vizuri?
Yeah. Yeah.
Yeah, kuna tuna discuss kuhusu mapenzi kwa sababu sasa hivi ukitaka kuandika kazi, yani ukiwa na zile hard feeling kwamba umetendwa ama umefanya kitu chochote, nahisi kwa muziki ndio unakuwa mzuri.
Yeah. Sana.
Kama mimi nyimbo zangu nakuwa napenda kuandika sana, inakuwa alfajiri ama usiku wakati wa kulala. Ushanifahamu vizuri? Sasa amna, mimi ndo niko hivyo.
Kuna mwingine akiwa anaenda chooni kuweka nani mzigo, anakuwa na feeling kubwa sana.
Yani mimi niko yani alfajiri, yani ile inaweza kwamba inafikia wakati kuna siku unakuwa unalala, alafu inafika muda kama saa 8, saa 9 usingizi unaisha kabisa.
Okay.
Unafahamu? Sasa pale nikikaa usiku naweza nikakaa nikaanza kuandika. Ila kuna kitu ambacho kuna msichana fulani nilikuwa nataka kutoka naye. Umenifahamu vizuri?
Wewe mwana, wewe wanawake tu.
Akaniambia no, akaniambia kwamba bwana kuna 1 2 3 4 5.
Sawa sawa. Tuendelee mwanangu.
Sasa yale mambo yakawa yapo katika akili yangu mpaka naenda kulala.
Okay.
Imefika kuna muda kuna kazi ambayo nilikuwa nishaanza kuiandika, ila nikaumiza kichwa, nikaona kwamba kutokana na hichi ambacho alichoniambia, mapenzi ya sasa kitu ambacho kinarani sana msichana uwezo ukakaa naye pasipo kumshughulikia.
Yeah. Okay. Kwa hiyo mapenzi siku hizi yamekuwa gazeti.
Unafahamu vizuri?
Ukisoma
Lazima no, lazima ugharamie watoto wa kike, sio kwamba ndo nini, lakini msichana ili mapenzi yako yaende right, yani ina kidogo kwamba uwe na nini, basi lazima msichana utafute.
Uwe na shenkwa ondoto unywantua ra imkonona, ai si ndio?
Yeah. Lazima mambo ya saluni yale, sijui kufanya fanya nini, mtoto wa kike hayapati.
Lakini utaweza kweli wewe kwa hizo nani binani mishemishe za hapa na pale mzee baba? Kwa sababu unaona mission town and then unakuwa unafanya mishe zako kuhusiana na masuala ya nani. Na huku kuna mwingine ananiambia siku hizi umekuwa bondia unapiga sana watoto wa kike.
Amna maneno tu hayo.
Iko hivyo lakini ni mbaya. Mwanangu leo ameweza kutembelea wanaoita Junior Skills, ni mwanangu wa faida sana, mkubali kinyama nyama kutoka kazi zake anazokuwa anazifanya hapa nyumbani Zanzibar. Tuanze tukasikilize ngoma yake kwa mara ya kwanza ndani ya Swaiba FM 102.9 na kutangaza kutoka Mbweni mjini Zanzibar. Bana, karibu sana. Enjoy your show.
Ni wakati wa kuisikiliza ngoma mpya.
Tuko na Junior Skills tumemnyosha.
Tunaifungua leo hivi, tunaichana kwenye makaratasi yake mpya.
Alright, ina mbali sana kama nyama niko poa zaidi kwa sababu ni beat na kijanja na my man is Smart Popular ila usisahau kusubscribe YouTube channel yangu iko vizuri bana, mzigo ndo huo hapa.
Ni wakati wa ngoma mpya. Unasikiliza Beat Zone ndani ya Swahiba FM.
Baby acha kukata ulivyobomba, yani shepu matata, ukipita na data wabeba macho wanataka kufata. Wendo wangu kifaa, nikiwa nawe nang'aa, unanipa na raha.
Haya.
Wendo wangu kifaa, nikiwa nawe nang'aa, unanipa na raha. Mtoto kama soka Samata, mtoto kalipemba kashata, mtoto naniendesha shomaka, kachagua mavi karata. Aya, wo, aya, hizo nipe. Sangala, sangala, aya, sangala, sangala.
Ninagharamia chochote nachotaka, minagharamia.
Aya,
Ninagharamia chochote nachotaka, minagharamia mpaka kuche.
Oya,
Ninagharamia mpaka kuche. Kitandani umenikamata, nachapa kofi kama karata, tingali tingali yani sakata.
lazima uwe dansi kwenye mzigo. Mtoto kama soka Samata, mtoto kalipemba kashata, mtoto naniendesha shomaka, kachagua mavi karata.
Haya, wewe uko vizuri. Mambo yako hayo.
Aya,
Sangala, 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 sangala.
Oya, aya, oya, huo mzigo kama umeotea. Aya, mtoto kama soka Samata, mtoto kalipemba kashata, mtoto naniendesha shomaka, Oya, yaani natamani watangazaji, wasikilizaji kama waone kinachotokea humu ndani.
Junior Skills, Skills Nyara, Vanilla. Kachagua mavi karata.
Bana design kama yapo mzigo nadhani unaweza kusikia. Kweli songoro kanishika kokoro kanishika na ma.
Noma sana.
Hebu namalizia. Unayamalizaje yale?
Ah, ah.
Ai hivyo hivyo. Na
Wo, aya.
Na gingongo shika na mgongo weka.
Oh.
Bwana design kama yapo ni mzigo ambao uko vizuri, nimeuelewa na ngoma ambayo inaeleweka na inachezeka cause tunaelewa ngoma ambazo za siku hizi watu wanataka kuzibang ndani ya club, na maana kila mmoja anakuwa anazidi kubang kinoma noma. Mimi nimeelewa ngoma kwa mara ya kwanza, nimeweza kufungua na kwa mara ya kwanza nimeweza kuchana yale makaratasi yake, nadhani umeweza kuisikia, nadhani wewe mwenyewe unazidi kuielewa vizuri vizuri zaidi, sio? Cha msingi kilichokuwa ni kitu kimoja, tunapiga simu katika namba 0772 102 900 na kunapendeza zaidi kinyama nyama, mwanangu wa faida, sina kukupeleka Tuweze kuniambia ngoma vipi, unaielewaje mzee baba kuweza kuigonga kwa mara ya kwanza ndani ya Big Sana Kijanja na Mameni Smart Papo la Lila. Niko na DJ wangu matata, wanamuita DJ Snake. Lazima ukimwita lazima ubane sauti Snake kwa sababu kuita nyoka. Snake. Bana, ilikuwa ni poa zaidi. Naenda kupokea simu ya kwanza, maswali ni kwake tu mshikaji. Unatiririsha moja kwa moja, ilikuwa ni mpango mzima, atajibu hapa hapa ndani ya Big Sana Kijanja. Msikilizaji kwenye line, hello.
Baba ni
Yani fresh sana, ongea na piga simu kutoka wapi?
Ali Kasim pia mko
Okay, kutoka pande hapo mzee baba, nadhani umeweza kusikia mzigo kwa mara ya kwanza ndani ya Big Sana Kijanja. Hebu niambie kwa upande wako unaipa asilimia ngapi na unaizungumziaje na swali moja kwa mwana?
Kwa asilimia 1000 ni mzigo umekuwa mzuri.
Ndio.
Piga kazi zinafahamisha uzuri, biti ukitizama yani.
Ndio.
Yani iko vizuri, tunampa big up kwa kawaida jamaa hapo.
Au sio? Swali kwa upande wake cha.
Swali bana, mimi nataka kazi buti tu.
Au sio? Okay, fresh namba mzee baba design kama hiyo hapo mtu wangu wa kwanza kuweza kupiga simu sita za chap kwa haraka kama mlivyozamu. Msikilizaji kwenye line, hello.
Hello.
Yes, naongea na napiga simu kutoka wapi?
Tuko kutoka Chumbuni.
Okay, kwenye kama na Chumbuni nadhani mzigo umeweza kusikia kwa mara ya kwanza ndani ya Big Sana Kijanja. Jamaa anajiita Junior Skills featuring Nasilo Vanilla. Mzigo unaitwa Hera Anagara na Gharamia. Wewe kwa upande wako unaizungumzaje? Unanipa asilimia ngapi na swali moja kwa upande wake?
Leo ni mtu poa tu, ajitahidi katika kazi yake.
Au sio? Swali lake moja.
Nataka kumuuliza tu vipi kuhusiana na habari ya kuoa, maana vijana leo hivi siku hizi hawapendi kuoa.
Mzee baba, una habari ya kuoa?
Kwa sasa kiukweli kwamba kwa sasa bado kidogo, ila ikifikia muda nitafanya hivyo inshallah.
Msikilizaji kwenye line, hello.
Sina pa kukupeleka mimi
Utanipeleka wapi? Niko na mzee baba humu ndani, Junior Skills, yule mshikaji nilikuwa naongea naye siku kwenye interview kupitia kwenye simu. Chachu chachua tumemuuliza maswali leo ameingia humu ndani. Hebu muulize swali. Naongea naye napiga simu kutoka wapi?
Abdalla Malinga kwa timu pendo na akili cha mapenzi yao ese.
Okay, mapenzi yao yashawakilisha kinoma noma toka enzi hizo ya babu na mababuba. Wewe kwa upande wako niko na mwana hapo ndani, hebu muulizege hilo swali alafu niambie ngoma unaipa asilimia ngapi na nizungumziaje?
Ese asilimia zote te. Unajua?
Asante.
Smart.
Yes.
Mara kenda Kwarara au Kijitopele.
Sijajua. Ngoja tumuulize. Eti jamaa kauliza swali kwa Rala Kijitope.
Kote nimepita.
Kote amepita huko. Kote kapita.
Sina pa kumpeleka.
Da, utampeleka wapi? Ndio ndugu yetu wa faida.
Takupeleka wapi? Alafu jamaa ndugu yetu alafu daze.
Ni tatizo.
Hapa mjini.
Wacha tusikitike. Ni tatizo hilo. Mwache, mwache. Basi, basi, basi. Basi mzee baba.
Smart.
Utaita sasa hivi utaanza kuita paka.
Smart.
Oi.
Namuuliza hivi?
Muulize.
Yaani katika huu muziki wake anategemea kitu gani kikubwa ambacho kajiwekea?
Okay, haina mbaya. Swali zuri kwa upande wako.
Ya, kiukweli kwamba mi malengo yangu kwa sababu nahitaji kufika pale ambapo mimi mwenyewe nimepategemea.
Ndio.
Nahitaji kufanya vitu vizuri, nahitaji kufanya mziki mzuri wa Zanzibar, mashabiki zangu wafurahi.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu atajalia. Nahitaji support kubwa sana kutoka kwa mashabiki zangu ili mradi mimi kufika pale ambapo napataka, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu hata ambao wamefanikiwa hawakuweza wenyewe, kulikuwa kuna jitihada za watu binafsi, si ndio? Kwa hiyo support ya mashabiki zangu ndio itakayoniwezesha kunifikisha pale ambapo mimi napataka, na ndio itanipa hope kufanya vitu vizuri.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo nahitaji support ili kufika malengo yangu.
Okay. Okay, fine, I'm ready. Sasa kama jamaa msikilizaji kwenye line, hello.
Leo naongea na Sam kutoka Kilombero.
Okay, kutoka maana Kilombero mwanangu mwenyewe niko na Junior Skills siku leo ameweza kulilizi ngoma yake kwa mara ya kwanza, lakini unaweza kumuuliza maswali au swali lako moja pia niuziambie ngoma unaipa asilimia ngapi kwa upande wako.
Bwana, kiukweli nampa 100%.
Kama kaa imefika hiyo, asante sana.
Asante.
Then swali lake.
Mimi naomba yuko poa, tuendelee kwa fresh.
Haina noma.
Okay, fresh namba design kama hapa ndio kupokea simu nyingine ya tano msikilizaji kwenye line, hello. Hello.
Halo.
Yes, naongea na piga simu kutoka wapi?
Unaongea na Fela kutoka Chumbuni hapa.
Okay, kutoka maeneo ya Chumbuni mzee baba kama kaka Madawizi nadhani imekaa vizuri sana kwa upande wako, au sio?
Iko vizuri.
Bana, niko na Junior Skills kwa mara ya kwanza amelilizi ngoma yake akiwa na featuring Nasri Vanilla, anaitwa ngoma na Garamia. Wewe kwa upande wako unaizungumzaje ngoma, unaipa asilimia ngapi na je, swali lake moja kwa moja.
Hiyo mbona baba 100% kutoka na iko vizuri tu.
Au sio eh?
Asante sana, asanteni sana.
Ila akaze buti tu, unajua tena mziki.
Okay, swali lako.
Kweli.
Swali langu mimi naomba Nasri Vanilla kaumia lini, maana muona yuko vizuri.
Okay, kaumia lini jamaa anauliza?
Nasir kaumia juzi na jana mimi nilikopo nimeshinda pale.
Juzi ya lini?
Juzi usiku.
Maana juzi alikuwa tupo pamoja hapo kwenye game mpirani. Sasa sijui kaumia lini, maana namuona yuko vizuri Nasri.
No, sasa wakati ni siku ya mpirani, anatoka mpirani usiku wake sasa.
Ndio ameumia.
Ndo alienda huko sehemu ndo akaumia. Asubuhi akashinda jana na leo.
Basi haina mbaya babu, ngoma iko vizuri mbona, asilimia 100.
Asante sana mwanangu, haina tuko pamoja.
Okay, hiyo mbadi sana kama hapa simu ya mwisho na nifungia simu zangu msikilizaji kwenye line. Hello. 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 Hello.
Oya.
Yes, mzee baba naongea na piga simu kutoka wapi?
Sauti ya Madenge Mpigo kutoka pande za Maitano na wakilisha wewe ngumu hapa mzee baba.
Pamoja sana mzee baba, niambie mwanangu, niko hapa na Junior Skills, lakini Nasir Vanilla yupo amekuja kulilizi ngoma yako kwa siku ya kwanza inaitwa Gharamia. Wewe umeisikia ngoma vizuri, unaipa asilimia ngapi na je, unaizungumzaje kwa mzee baba na swali lako moja kwa Junior Skills?
Da, mwanangu mimi Junior namuelewa sana mwanangu, nampa asilimia 100% kwamba hamna noma.
Au sio?
Asante mwanangu, asante sana mwanangu wa faida.
Okay, fresh na mbaya design kama hapa ni mpango mzima kwangu na kwako pia. Nimemaliza simu zangu kwa wanangu wote wa faida ambao wanaweza kunipigia simu hapa ndani. Design kama pale Junior, maneno ya kuweza kumalizia kutokana na ngoma yako na mashabiki kwa upande wako na kupata vipi sasa hivi katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti kuweza kupata kwa chap kwa haraka.
Ya, kiukweli kwamba cha kwanza naomba ngoma yangu muipokee, na huu ni mwanzo tu wa kazi zangu ambazo nimeziandaa kwa hivi sasa. Kwa hiyo kuna vitu vizuri ambavyo viko kwa sababu yenu. Kama nilivyorejea hapo awali kwamba bila nyinyi siwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo nahitaji support kubwa kutoka kwenu ili mradi mimi kufanya kitu kizuri. Nyinyi ndio ambao mtakayenisogeza sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Au sio?
Alafu pia katika upande wa mitandao ya kijamii, mi Facebook natumia Junior Skills, Instagram Junior Skills, na yani mitandao yote ni Junior Skills kama inavyosomeka kawaida. Pia yani nawashukuru sana wanangu, mashabiki zangu wote. Asante sana Dante kwa support yako. Asante sana wanangu kina Bungu Bungu, Dante, yani wote in short kwamba nawapenda sana weusi. Naamini wako pamoja na mimi muda huu.
Au sio?
Yeah.
Bana design kama jambo kwa bwana mimi naweza kusema sina la ziada kuweza kuwepo humu ndani. Tukutane siku ya kesho muda na wakati kama leo, tutakapo kuna issue gani, kuna kitu gani kikubwa back to back siku ya kesho. Kuna issue gani kubwa ambayo inaweza kukiki kupitia mitandao ya kijamii? Je, tutakuwa na exclusive interview humu ndani? I think na hisi tutakapo nayo. Kuna nani tutaweza kuwepo naye basi? Inabidi kuweza kujua. Inawezekana kama tutakuwa na Chabi 6 Machine hivi. Sina uhakika, ila tegea sikio 101.9 katika vipindi vyetu vyote katika sisi ambayo tunaweza kukuletea hapa ndani ili uweze kuwa safe kwa upande wako, uweze kuwa vizuri. Lakini bila kusahau Evergreen ambao wanafanya vizuri zaidi kuweza kunifanya niweze kupata msosi mzuri, msosi mkali na kula na zidi kuenjoy, sabuni kali ambayo inanukia vizuri zaidi. Lakini bila kuwasahau ndugu zangu, sina kwa kupeleka, wanajiita Top Center ambao wanapatikana pale Mkunazi wa kwanza mkabara kabisa, na sio wengine bali ni wale wale pale Sheri ya Baharis ambayo ukienda kama unatoka mjini ni mkono wa kushoto, kishuka tu pale utakutana na jamaa na kuhudumia vizuri na kupata huduma zote za nyumbani ambazo unahisi kwa upande wako itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini sio mbaya, ni wanangu wa Faida Zanlink wananifanya na browse napata story kali ambazo zilikuwa zina kiki zaidi kupitia mitandao ya kijamii. So haina mbaya mwanangu wa Faida, tukutane siku ya kesho, itakuwa ni poa zaidi kwangu na kwako pia, na kupenda kama unavyonipenda mimi. Niite Baba Prince Ivan, unatisha sana kina mwanao design kama hiyo, lakini bila kusahau kusubscribe channel yangu Smart Chap TV, itakuwa ni mpango mzima mahojiano yote humu ndani utayakuta pale. Nitakutumia link mwanangu wa Faida, nakupenda kama unavyonipenda mimi, lakini bila kumsahau DJ wangu Matata, ndio alikuwa kameramani wangu. Sina kwa kumpelekea hata nikuchukue mzee baba nao uonekane. Wana hata wana kuone wewe.
Ah,
Eti DJ Snake hataki mwanangu. Tutampoteza huyu kwenye ramani huyu.
Ah,
Kama wote. Okay, poa, ina mbaya, tukutane siku ya kesho. DJ Snake atakuwa anaendeleza kupiga mikwaju humu ndani, zidi kuburudika zenji tu zenji. Siku leo ni nyumbani Zanzibar, tunagonga zile kali zote ambazo unahisi wewe zinakuwa zina trend zaidi kutoka hapa nyumbani Zanzibar. So ziendelea kutegea sikio 101.9 na vipindi vingine vinavyozidi kuendelea hapa ndani, lakini DJ Snake mpaka asubuhi mwanangu anachende kinoma noma bana. Tukutane siku ya kesho, nakupenda kama unavyonipenda mimi. Namalizana na mzigo wa Junior Skills na gharamia, ni mzigo ni huu hapa. Let's go mzee baba.
Aya, kwanza stop. Baby acha kukata. Ulivyobomba yani shepu matata. Uko top. Ukipita na data. Wafunga macho wanataka kukata. Wendo wangu kifaa. Nikiwa nawe nang'aa. Unanipa na raha. Wendo wangu.